Mary, na hapa ni katika fukwe za Coco Beach ambapo wana Simba wana jambo lao. Baby Mary, upo vizuri?
Yeah, niko live, niko bomba.
You good?
Yeah, I'm good.
Baby Mary, cha kwanza mimi nilikuwa naangalia sababu semaji alisema inabidi mkija huku Coco Beach mje kiufukwe ufukwe, au umetupia?
Kawaida yangu alafu japo sijatoka kabisa nje, Simba iko pale pale, Sunderland yuko pale pale, makaribisho Al Ahly kwamba washtuke yako pale pale, lakini pia nimewaka kibichi bichi.
Umetupia. Pale pale.
Unajua tuna Singland.
Mimi nasema Baby Mary nataka nimuone pale.
Upepo unaingia.
Ungekuja na au mimi ungekuja na suti? Ningeshangaa.
Mi suti unajua maneno yangu ya kuvaa suti, zidi mawili. Yeah.
Labda juzi kwenye utambulisho wa jezi. Sasa pale unaingia kiofisi pale.
Tumeshajezi pale kiofisi unatoka kitofauti. Unajua, alafu unajua Baby Mary mimi napiga zote.
AC nini mle.
Yaani hamna kitu na feli. Kwa hiyo ndio maana leo nimesema na singlet yangu pale ya vunja ya sorry ya Sunderland the only one. Nikasema leo katika fuko za Coco Beach, yani nikifanya kwa hapa cha upepo unaingia, tuna shine.
Sasa siku na upepo unakuja, sawa Baby Mary. Wale ambao wanaanzia maandamano Kariakoo kuja hapa, wewe umeshafika mapema. Ukiangalia palivyokaa mandhari yake mpaka wanafika wale, itakuwa ni balala namna gani hii leo?
Kiukweli balaa ni kubwa kama ulivyotoka kusikia jana kwamba hizi kukwe za Coco Beach hizi fukwe tumeziteka kwanza kwa muda kidogo, na tukarudi nyumbani maybe tomorrow au kesho kutwa kabisa. Itategemea kwanza tumeenjoy vipi na furaha iendelee au isiendelee. Kiukweli leo itakuwa ni siku ya furaha kwetu mashabiki na wanachama wa Simba kwa sababu tunakuja kuteka huu ufukwe. Tunataka huu upepo uingie mpaka ndani ya nafsi. Alafu umeona jua lilivyokuwa kali. Ili jua tunataka tusilisikie, yani tusilione kabisa. Yani tunataka tuone tu kale ka upepo kanakokatiza katiza hapa, kanapita pita, kanafanya nini. Na unajua unapokuja sehemu kama hii bwana, unapunguza hata stress. Wewe ukiangalia kule usikii kama mawazo yanatoka toka.
Yanatoka ukiangalia mameli kule.
Kwa hiyo tunakumbusha kwamba Ahly tunakuja kucheza nao tukiwa hatuna stress. Yeah.
Yale mameli nikiangalia kule, Baby Mary unayaona? Kama mekundu mekundu yale mameli yote yale.
Naona. Yani na meupe pale kuna jekundu, kule kuna jeupe.
Na kuna ile jeupe jeupe lile. Yaani mpaka meli mmeamua.
Yeah. Tumeteka, tumepeleka, tumewapa vitambaa waweke na vistika stika kule kupendeza.
Hamtaki kuona rangi nyingine.
Hata kuona rangi nyingine yoyote.
Hii haiwahusu.
Haituhusu kabisa. Leo ni red and white. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Vipi lakini kipi leo sikuna mechi hapa?
Yes.
Matawi yanacheza. Kwanza ile tawi gani kwanza wakumbushe nao.
Yeah, kama yote. Mimi niko kamati ya roho mbaya kama unavyonijua, tawi kubwa. Tawi kubwa lenye viwango vya FIFA.
Kamati ya roho mbaya mnacheza na Karume Unstoppable.
Tutakuwa live hapa na sisi ndo mabingwa wa ile kombe la leo.
Karume pale kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye anasema yani yeye tangu juzi wameweka kambi Saudi Arabia.
Saudi Arabia mbona kwepesi sana. Sisi tulienda kule kule Al Ahly walipo, tunawachunguza wanafanya nini na kambi tumetia humo humo.
Kule kule.
Kule kule.
Kwa Karume leo atoke.
Karume atoki mapema tu. Yaani kwa namtaka ndugu yangu, jirani yangu, pacha wangu Temino kanikimbia. Lakini naamini mbeleni tunakutana.
Kimbia.
Labda tu anikimbie zaidi. Yeah.
Baby Mary, hebu ongea na mtu ambaye mpaka hivi sasa upo nyumbani na alikuwa na mpango wa kuja lakini kama anaona kama uvivu fulani hivi.
Yeah, mimi nawaambia kwamba Baby Mary tayari kama unavyoona uzi unapendeza hapa. Waje wavae wapendeze. Njoeni Coco Beach tuweze kuenjoy leo hii, mashabiki na wanachama wa Simba pamoja na semaji letu na viongozi wetu tutakuwepo hapa eneo hili kwa ajili ya burudani, lakini pia burudani hii ni kwenda kuchagiza zaidi kuelekea mechi yetu ya Al Ahly tarehe 20. Na chagizo hiyo ni kwamba kuhamasishana kukata tiketi kwa wingi, kuhamasishana na kuujaza uwanja pia. Tutakavyoenda kupiga ile full house pale, naamini hata yule Al Ahly kidogo atashtuka. Waga Al Ahly akija hapa mwenyewe tunafika kigoli hichi. Lakini mimi nataka Robertinho safari hii anitengenezee goli ngapi?
Tatu.
Yaani likikosi limwagike pale, ngoma inapigwa mpaka mwenyewe unasikia kweli leo Simba anacheza. Tukienda away yule hii Super League hii inatakiwa hii kwa sababu imefunguliwa hapa Tanzania. Kombe rudi hapa hapa Tanzania.
Libakia hapa hapa kama ilivyoanzia.
Hapa hapa nyumbani na hatushindwi. Kwani tushindwe?
Na watu wanasemaga nyinyi mmesawa, mmezoea kumfunga Raha ila hamjawahi kumtoa.
Safari hii tunamtoa.
Mnamtoa.
Safari tunamtoa. Tunamtoa kabisa. Yaani haibadilishi. Al Ahly lazima atoke. Mbinu zote nitakuwa tumalize nyumbani. Na advantage kubwa ufunguzi uko nyumbani. Wa Tanzania na dunia kwa ujumla watakuwa wanaitizama ile mechi. Na sisi, mimi mwenyewe nitakuwa live bwana. Usikoe, nitakuwa live.
Na dunia inajua wana Simba balaa lenu.
Na watatuona.
Najua siku hiyo pale full house.
Yaani ile ni full house, na ukiacha tu full house lazima tupate matokeo mazuri. Advantage yetu ni kutengeneza ushindi mkubwa nyumbani. Ili tukienda away tunatumia mbinu ndogo tu mbadala. Maana unajua wale ni Waarabu pia. Wanakuwa na vifigisu figisu, lakini kimtia hapa tatu kule kwa akienda akipambana sana akipata kimoja, ameshaaga mwendo atakuwa ashaumaliza.
Baby Mary hapa.
Thank you.
Huyu ni Baby Mary, shabiki wa Simba Sports Club, na hapa ni Coco Beach ambapo wana Simba wenyewe hamasa wanazianzia hapa hii leo. Zinafunguliwa rasmi hapa. Lengo ni kuelekea tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba anamwalika Al Ahly katika mechi ya ufunguzi wa mashindano ya African Football League AFL, ambapo yatachezwa pale, na pengine hamasa hizi pale zitakapokwenda kulipa utashuhudia siku ya aina yake, na kwa kuwa wanasimba wana jambo dogo, utaona hii leo hapa katika fukwe za Coco Beach. Mpenja TV tumetia kambi hapa, tutakuonyesha kila ambacho kinachoendelea. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, anayekupa picha ni Justin Kasimba.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.